Mbunge viti maalumu mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Kunti Majala amefanya ziara ya kikazi kata ya Soya wilayani Chemba, ambapo ametembelea shule za msingi Magandi na Chang'ombe na kukagua miundombinu ya shule hizo, ambapo akiongea na wanafunzi wa shule hizo amewasisitiza na kuwaasa swala la usafi, nidhamu na utii kwa walimu pamoja na wazazi wao. Aidha, mbunge huyo ameahidi kuleta printers, umeme pamoja na upatikanaji wa maji na kumalizia baadhi ya majengo ya madarasa katika shule hizo. Pia ameahidi kutoa mifuko 100 ya saruji katika shule ya msingi Chang'ombe.
Uweze kufikia hizo nafasi zote, lazima tufanye nini? Tusome. Lazima tufanye nini? Tusome. Na tusome kwa bidii huku tukiwa na nidhamu. Tunawaheshimu walimu wetu, tunajiheshimu sisi wenyewe, lakini tunawaheshimu na wazazi nyumbani. Sawa watoto wangu wazuri? Sasa nije kwenye hizo changamoto ambazo mnazo. Mimi nitakachokifanya, nimeona nimefika pale kwenye shimo ambalo wazazi tayari wameanza kufanya kazi pale. Nitawaleteeni mifuko 100 ya simenti ili tuweze kukamilisha lile shimo pale, lakini tunaamini mtaweza kujenga. Lakini jingine tutaendelea kuwasiliana kuisukuma serikali iweze kuja kukamilisha, kwa maana ya kukamilisha hili jengo letu ambalo wazazi wameshaanza. Lakini pili, kwa hiyo tutaisukuma pia serikali, tutaenda kuwasemea ili tuweze kuja kujengewa madarasa mengine mapya, ili tuweze kwa watu 90 tunatakiwa tuwe na mikondo mingapi? Miwili. Hakikisha kwanza moja tupate umeme hapa shuleni kwetu. Sawa sawa watoto wangu wazuri? Ndio. Tutahakikisha tunapata umeme. Tukishapata umeme, mimi nitahangaika, nitawatafutieni printer ili tuwe tuna printi mitihani, ila akina baba na akina mama wasiendelee kuwa wanahangaika kutafuta hiyo shilingi 1000 moja. Sawa sawa eh? Lakini pili, nimeambiwa kuna shida ya maji. Sawa? Mnakuja na vidumu kila siku, mnabeba maji. Kwa ngoja tufike pale kijiweni tuongee na akina baba na akina mama, tuone kama pale msikitini mnakochotea maji sio mbali. Basi tuone namna gani tunatafuta mpira, tuvute mpira tulete hapa ili tuwe na bomba yetu hapa hapa shuleni. Sawa sawa eh? Sawa sawa watoto wangu wazuri.
Akisikiliza kero zilizowasilishwa na wananchi wa vijiji vya Magandi, Chang'ombe na Soya katika mikutano ya hadhara, Mbunge Kunti ameahidi kushughulikia changamoto hizo zinazogusa sekta zote za muhimu za kimaisha ikiwemo afya, maji, barabara na elimu.
Leo mimi nimefika hospitalini pale, ndugu yangu alikuwa anaumwa. Tunaomba utufanyie mpango wa ambulance. Tumesubiri pale zaidi ya masaa 3 gari kutoka Chemba. Yaani mgonjwa na mzazi anaendea hali mbaya mpaka saa 6 ndo ameondoka. Yaani hicho ni kitu cha msingi sana. Sijui kama limeeleweka hili. La mwisho, kuna shule ya msingi Soya ina miaka 4 tumeweka kwenye lenta mpaka leo. Madarasa ya boma hilo.
Umeme sasa hivi unakuwa kama tishio, unawaka na kuzima kama mtu anachezea soketi zile, mpaka inafikia saa zingine kuunguza vitu kila mahali. Unasikia watu wanajililia mara friji, mara TV, mara vitu gani. Jambo hili ni kero kubwa sana mheshimiwa.
Muundombinu wa kamati ya maji, mradi ule ni wa kijiji, watu walichangia. Sasa hivi kuna shirika limeitwa Samso, sijui Samso limekuja, lakini serikali ya kijiji hawana habari, waliongea tu sijui na Veo. Sasa Veo anafanyaga kazi ofisini peke yake, na paka akaunti namba hizo zimetumwa kwa watu mpaka sasa hivi. Mimi nikiongea hivi ni kama kamati ya maji, sikushirikishwa, niliona tu ni watu wanafanya kazi. Kile nikiuliza sasa, siku hiyo amekuja nikamhoji, hivi unaweza ukaongea na dereva bila kuongea na tajiri? Bana, hujafika kule ofisini. Ndio tukampigia mwenyekiti, asema huyo kamateni jamani.
Kilio changu mheshimiwa mbunge kuhusu Magandi B, hivi ukiwa na watoto wawili ni ajabu umpe mtoto mmoja mtaji alafu mwingine usimpe. Kwa maana hiyo unatengeneza mgogoro kwenye familia. Nimewahi sana kuuliza mpaka mkuu wa wilaya alikuja DC pale madukani, nikamwambia mheshimiwa, Magandi B Sisi umeme hatujapewa, ile Magandi A wenzetu wana umeme ambaye ni kukatia barabara kwenda huku kote wana umeme, lakini kule hakuna. Mheshimiwa DC alimwamrisha yule jamaa wa TANESCO, nenda huyu kijana mkaangalie sehemu analalamikia kuhusu umeme. Kweli yule jamaa tulienda tukaja paka maeneo haya, yule jamaa akampigia mkuu wake kule aangalie kitongoji kiko kwenye nani, kwenye process. Yule jamaa aliangalia akakuta kitongoji kipo kwenye process.
Kituo cha afya kumekuwa na shida. Tuliambiwa mama, yani kwenye utawala wa viongozi marais walisema hospitali wakina mama watibiwe nini bure akiwa mjamzito, lakini Soya hospitali imekuwa ni kero, wajawazito wakiwa wanataka kujifungua, mama anaambiwa, mzazi baba anakuwa hana kitu, anaambiwa akanunue nini vifaa. Je, serikali haina mpango na kituo cha afya cha Soya kuweka mpango kwa ajili ya mama wajawazito kwa ajili ya mradi huu wa vifaa?
Kutokana na changamoto ya babangu aliyoisema ya Chang'ombe kuhusiana na kile choo pale, kwa kweli wale watoto wana mazingira magumu, na wameongea pia na mimi pamoja na kuongea na walimu na kuongea na wanafunzi na wazazi waliokuwepo, watoto ilibidi niwaulize mimi mwenyewe, niambieni choo chenu kiko wapi? Wakasema sisi tunakunya porini. Kwa watoto wale wa Chang'ombe wanajisaidia porini, kwa sababu hata hicho choo chenyewe kilichopo, jinsi ukienda kwanza ni hatari hata mtoto kuingia. Kwa mimi nilichowaomba wananchi wa kijiji cha Chang'ombe, nimesema hivi, na wao ndio hayo hayo michango walikuwa nayo mengi, lakini ambayo hayana utaratibu, hayana usimamizi. Kwa mimi nimesema watu wa Chang'ombe nitawachangia mifuko 100 ili wafunike lile shimo. Hali ni mbaya kwa wale watoto. Sasa wao wameniomba kwamba mifuko 100 ni thamani kama ya milioni 2, si ndio? Kwa hiyo wao wamesema wanatathmini yao kwa sababu tayari wana mawe, tayari wana tofali ziko pale. Kwa hiyo wamesema badala ya kupeleka mifuko 100, kesho watakaa kikao chao, mkutano wa hadhara tena wa kijiji, ili wachanganue pale watahitaji nondo ngapi, watahitaji simenti ngapi, watahitaji wayamesha sijui, watahitaji vile vitu vyote vinavyohitajika, ili kwenye hiyo thamani ya hiyo simenti, badala ya kuipeleka simenti yote 100, tuichakate ile fedha, tuone gharama yake, kama itakidhi basi ile fedha tuilete tute, tununue simenti, tununue na hivyo vifaa vingine, tufukie na tuanze tupandishe, hata kama ni vyumba viwili au vitatu, matundu kwa maana mawili au matatu au manne, ili wale watoto wetu waweze waanze kupata huduma pale. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokubaliana na Wanachang'ombe, na nimewaambia mimi sitafanya kama nyinyi jinsi mnavyofanya kwamba mnakusanya alafu hamjui. Mimi hapana, mimi ni mwenye duka, lazima nikague duka langu. Kwa tumekubaliana wakikaa kikao kesho Jumamosi, sawa sawa, watanipa taarifa, nitakuja hapa na wao tumekubaliana wakubaliane kesho kwenye kikao chao, watanitumia hiyo taarifa yao, muhtasari wao wa kikao chao, watakachokuwa wamekubaliana. Jumatatu nitakuja hapa, tutanunua vifaa na nitahitaji nguvu kazi iwepo pale shimoni, tukafanye hiyo kazi, badala kuwa tunawaachia fedha watu wanatafuna hiyo fedha. Kwa tutakwenda kuisimamia wote kwa pamoja, tufanye hiyo kazi ili tuone kwamba fedha yetu tuliyokuwa tumechanga ni hiyo milioni 2, tumenunua hiki, tumefanya hiki, imeishia hapa, alafu tujipange tena upya kwenye kufanya hayo majukumu mengine. Kwa hiyo hicho ndio tumekubaliana na Wanachang'ombe. Swala la kukatika kwa umeme wote mnajua, na mimi kama ni mnafuatilia, nilishawahi kuuliza swala zima la ukatikaji wa umeme, na nikamwambia Mheshimiwa Waziri, hamuoni sasa mna kila sababu ya kuanza kulipa fidia kwa wananchi wanaoathirika na kuharibiwa vyombo vyao? Kwa sababu kosa sio la mwananchi, kosa ni la kwako wewe, kwa sababu na sheria inataka TANESCO inapozima umeme kwa itilafu yoyote itujulishe basi angalau. Kivuko nimekisikia, Magandi wamesema, Chang'ombe wamesema, na nyinyi hapa mmesema, na ndio pamoja na hiyo barabara yenu yote kwa ujumla. Lakini pamoja na nyinyi kusema, mimi pia wakati natoka nilishuka kwenye gari nikajaribu kuangalia namna ambavyo yale makaravati jinsi yalivyojaa mchanga. Ni kweli maji kwa namna ile hayawezi kupita kwa sababu mchanga tayari umeshafunga. Kwa tuna kitu cha kufanya. Lakini pili, ninaamini pia hata design ilikosewa.
Haikuweza kujengwa kwa namna ambavyo inatakiwa, sababu kuweka zile karavati za namna ile na kwa mto jinsi ulivyo mkubwa usingeweza kupitisha maji na uchafu wote, sababu mto unapopita unapita na mambo mengi, uchafu wote unasukuma. Kwa hiyo sasa kupelekea kwamba kuziba zile karavati na maji kupita juu na kusababisha hayo maafa ambayo mmeyasema. Lakini pia niwapeni pole sana, na libeba tuende tukaone ni namna gani tunasaidiwa hili daraja hapa. Lisiwe daraja la chini, itabidi lipande juu ili tupate fursa ya maji kupita chini bila kuathiri maeneo mengine, kwa sababu nimeambiwa wakati mwingine maji yanafika paka kwenye kaya za wananchi kule. Mengine maboma nimeshayasema, lakini gari ya wagonjwa, hatuna gari ya wagonjwa kwenye kata yetu. Tulikuwa na zile ambulance zilikuwa zinatolewa mbili mbili kila jimbo. Tulishapata moja ikaenda wapi? Mrijo, sawa sawa eh? Kwa hii moja ninaamini sasa, sina uhakika kama itabaki huku ukanda huu ama itaenda ukanda wa Usandaweni, lakini yote kwa yote, kwa kuwa bado tuna uhitaji na ukanda huu tunahudumia wapi? Tunahudumia kata ya Kimaha, si ndio? Wanakuja hapa Msaada pia wanakuja hapa
Mpaka mwae Kisape.
wote na Chandama wanaweza wakasogea hapa kwao ni karibu, si ndio? Okay. Kwa hiyo hilo naomba nilibebe tukalisemee tuweze kupewa magari ya wagonjwa. Na kwa wilaya yetu ya Chemba tuna vituo vya afya 6, lakini vinavyofanya kazi ni vituo vya afya vingapi? 5. Kwa maana ya Soya, Mrijo, Hamai, kwa Mtoro na hiki kingine cha Faruku ambacho kimeongezeka. Kwa hiyo gari tulizonazo nadhani tuna gari 2 au 3. Kwa hiyo tukipata hiyo hii moja pia kila gari tukaeti kila kituo tukapata gari yake, na mimi itatusaidia. Kwa hiyo naondoka nalo, tutaenda kusukuma na tupiganie ili tuweze kupata gari kwenye kituo chetu hiki cha afya. Sawa sawa eh?